Sahii tuko hapa Jacaranda, mnaongea Raila, Ruto, Uhuru. Wajackoyah sijasikia mkiongelelea. Nataka kuongea kuhusu huyu Raila wenyu mnashinda mkisifu kila wakati. Raila kulingana na ile ujumbe imetoka kwa Mwenyezi Mungu na nimeletewa, Raila hayuko kwa njia.
Order, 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 order. Order.
Unasema Mwenyezi Mungu hawezi niongelesha. Tukienda kwa Genesis, kwa Bible sasa, tunaenda Genesis 14, 16 mpaka 18. Sisi tunasemekana kwamba sisi ni wana wa Ibrahimu. Ibrahim alitembelea Melkisedek na akaconfirm Melkisedek ni nani. Sawa sawa. Melkisedek ndio Masihi Yesu Kristo. Alikuja mara ya kwanza in Asia, mara ya pili akakuja in Europe akiwa anaitwa Jesus Christ. Mara ya tatu akakuja hapa Kenya yetu akiwa anaitwa Simeo Melkio Ondeto. Na tena Melkio Simeo Ondeto. Na Melkio ndiye Dedan Kimathi. Dedan Kimathi amenielezea vizuri sana vile alifanywa na mpaka saa hii mahali tumefika. Raila hata ongoza hii nchi, na nasema nikiwa nimesimama mbele yenyu. Nimeona Raila mahali na nikienda kuconfirm kama ni Raila mwenyewe, akageuka hivi na kavaa kofia ili nisimuone vizuri. Huyo ni kiongozi,
Raila kavaa kofia.
si ndio? Ruto nimemuona kwa barabara, na wakati tunaangaliana na yeye sasa macho kwa macho, akajiondoka, akapotea. Nikajua Ruto sio kiongozi. Saa hii mnasikia ati watu wanaenda makanisani. Hakuna kanisa mpaka mahali tumefika, hakuna. Kama iko taja nikuambie ni nini inafanyika huko ndani. Nilitumwa kanisani jinsi Ezekieli alivyotumwa kanisani aende ashuhudie ni nini watu wanafanya kanisani. Nilipoenda nikapata pusi, paka, nikapata paka tatu na niko na mawe moja, nikashindwa nitapiga gani kati ya hizi pusi.
Tulia, tulia.
Mawe ama jiwe, nikashindwa nitapiga gani, na nikatoka nje. Kufika kwa compound ya kanisa nikapata imejaa pusi tupu. Pusi ndio paka, na hiyo ndio beast. Saa hii hakuna kanisa, kila kitu nimeambiwa. Corona ilikuja hapa, mkasema ni ugonjwa. Mimi nilifanya bidii niende ni confirm hii corona ni nini. Nilienda bila mask, nikashikwa, nikapelekwa Biafra Police Station. Kuwekwa huko, jina yangu haikuandikwa kwa OB. Niliwekwa kwa cell na wanasema you maintain a social distance of 1.5 meters. Na pale hiyo container yenye tuliwekwa, we were more than 10 people and that container was 6 by 7. Unaweza maintain social distance of 1.5? Baadaye tuliachiliwa jioni na tukawekelewa kesi ingine ya gambling. Kwa hivyo mambo ya corona ni kitu haiko, ni porojo tu imeletwa ili kuparalyze economy ya nchi. Ndio sasa wapate vile wataleta hizo takataka zao waweke hapa. Sasa hii mumeletewa condom iko. Condom kazi yake ni ya kufanya nini?
Ngono.
Sheria za Musa ziko. Nyinyi mnafuata sheria za Musa ama mnafuata za nani? Hizo takataka wameleta hapa, sigara siko mmeletewa hapa. Ndio hiyo sasa wanaleta GMO. Na hii GMO ilileta shida 203 huko kwa Mugabe. Sasa maneno ya kufuata sana wanasiasa pia muachane nayo.
Maana Biblia inasema tukienda Songs of Solomon chapter 1 verse 5 to 6 inasema vizuri kwamba mimi ni mweusi na aja na msinichekelee kwamba nimechomwa na jua. Nikiongea na watu hapa wanasema huyu ako na akili taira.
Sikia.
Mimi sina akili taira. Mwenyezi Mungu amenituma. Saizi nimeandika vitabu 4 kuhusu vitu zenye zinafanyika hapa duniani. Wakati alinipeleka Amerika niende nishuhudie ni nini inafanyika Amerika, juu si nyinyi wote wa Kenya mna rely kwa Amerika. Sema tu sina kura.
Sikiza wewe.
Ongea, ongea. Amerika wanaabudu ibilisi, na hiyo ibilisi ndio mumeletewa hapa ili wachanganye, msijue ni nini inafanyika. Sawa sawa.
Sawa.
Safi Maumau.
Mimi hayo ndio yangu.
Safi Maumau.
Shukran sana, shukran sana.
Swali.
Umeandika vitabu, ningependa nijue ni vitabu gani hizo zenye umeandika.
Vitabu zenye nimeandika in spirit, kama mnazitaka naweza zileta hapa mconfirm na mnaniuliza maswali kulingana na ile kitu unasoma kutoka
Swali la pili ni unaona nani achukue hiyo?
hapa. Mwenye anaweza chukua si Raila, si Ruto, na huyu namba watatu ndiye achukue hiyo.
Namba watatu wako ni nani?
Nani namba 3?
Wajackoyah.
Sijakoya.
Wajackoyah.
Haya.
Ah.
Swali mimi
Bwana.
ngoja, siasa inaenda huko.
We Maumau tena umepotea.
Swali Swali yangu mimi
Maumau. Maumau ni nini?
Sikia, sikia, sikia mwalimu.
nilikuwa nataka utuelezee hizi roho toka dunia ikiumbwa.
MCA.
Nimeona umetoka kuanzia kwa dunia ikiumbwa ukakuja venye watume wamekuwa mpaka kwa Kimathi. Hebu tuelezee hii.
Kimathi, tukienda kwa Revelation 6 tunaanza mwanzo.
Anza tu mwanzo, anza tu mwanzo.
Jesus amekuja duniani mara tatu.
Anza mwanzo.
Usiogope kamera bro. Security iko.
Nasema hivi, Jesus amekuja duniani mara tatu.
Kazi msikie labda.
Mara ya kwanza,
Awacha. Swali na hata hajaeleza kitu. Nataka kuuliza.
Wacha ajibu yenye ameuliza kwanza.
Endelea.
alikuja in Asia kwa Wahindi akiwa anaitwa Melkisedek.
Melkisedek.
Mwenye alitambua kwamba huyu ni Masihi Yesu Kristo ni babu yetu Ibrahim. Wakakula bread pale na wine. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza. Huko Wahindi walimkataa na akaenda kaingia kwenye zizi la ng'ombe akapotelelea huko. Vile alipotelelea huko, Wahindi walichukua ng'ombe wakaanza kuabudu, wakidhani kwamba Melkisedek aliingia huko. Huko walimkataa, lakini hawakumuua. Mara ya pili alikuja in Europe, Israel, akiwa anaitwa Jesus Christ, na akawakonfamia kwamba mimi nilibeba Ibrahim akiwa mdogo, wakamkataa. Huko walimsulubisha na maneno yake iliisha. Hiyo sasa alikuwa amekuja mara ya pili duniani. Mara ya tatu amekuja Afrika akiwa anaitwa Melkio Simeo Ondeto.
Ondeto.
Amekuja hapa na Melkio Ondeto akanikonfamia. Wakati alikuwa ananikonfamia juu niliuliza Mwenyezi Mungu, kati ya hawa watu watatu ni gani kijana wako? Akaniambia Simeo alikuwa anaongea. Na hiyo sauti ya Simeo akaniambia ni Dedan Kimathi.
Ondeto na Kimathi ni roho moja.
Ondeto na Kimathi ni roho moja, mwili ndio tofauti. Maana ilisemekana hata kwa maandiko kwamba wale ambao watamwamini atawapea mwili yake. Na mimi nilifanya juhudi nikaambia anipee hiyo mwili yake, anipee mwili mwingine kando na ile nilikuwa nimekuja nayo mara ya kwanza. Sasa hii ni mara yangu ya pili hii duniani yenyu, na nimepata kwamba imechafuka zaidi ya mbele.
Maanisha ulikufa ukafufuka.
Shukran. Shukran.
Shukran.
Kuna swali hapa.
Niko na swali.
Shukran.
Niko na swali.
President. Shukran. Kidogo kidogo tu. Wacha tu.
Niko na swali.
Kidogo tu. Order.
Hata mimi niko na swali.
Kidogo. Na shukran. Kidogo tu. Nyamaza kidogo. We, tafadhali we sikiza wewe, huyu jamaa anakuwa saa zingine.
Wewe swali sikiza Mr.
Niko swali.
Speaker.
Kiza, kuna tulia kidogo, kuna swali hapa. Ndugu yangu napewa chance. Shukran, angojea tu.